Ni makabiliano kati ya polisi na wanachama wa shamba la Imbirikani eneo la Oloitoktok katika kaunti ya Kajiado. Polisi wanawatawanya Wamorani hao waliokuwa wakiandamana mbali na kufunga barabara ya Loitoktok kuelekea Emali. Mtu mmoja na afisa wa polisi wameuawa kwenye makabiliano hayo.
So siwezi zungumzia hawa ya kwamba walikuwa na grievance fulani because hawajakuja, na hiyo ndio tulitaka kuwauliza wa disarm, wakae kando ya barabara tuwazungumzie, watuambie ni nini. Hiyo nafasi walikataa na wakaanza kutushambulia.
Wanachama hao wanadai kuwa wasimamizi wa shamba hilo walikuwa wakipanga kukodisha shamba hilo, lakini mwenyekiti wa shamba hilo anapinga madai hayo.
Last year tulikuwa na issue ya land leasing, lakini sasa our leaders walitaka ku lease land na tukakatalia last year tarehe 21 September, na wakatuambia hawawezi ku lease tena. Sasa kwa wiki 4 iliyopita wamekuwa wakikimbia mikutano kila mahali na wengine kushika watu. Tumesikia rumors, though it's not yet confirmed, that wana bribe watu ndio wanyamazie.
Penda kuomba msamaha kwa members wangu wa Group Ranch, na ningewahimiza kwamba mambo ambayo uvumi ambayo imekuwa ikienea kwamba eneo la Isiamali imeuzwa ama imekuwa leased to a certain company, hiyo ni uvumi na si ukweli. Ni siasa, ni propaganda.
Wamorani hao walifunga barabara ya Loitoktok Emali kwa muda wa saa 5 kabla ya polisi kufanikiwa kuwatawanya. Vincent Oduor, QTV.